Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimekutana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Roja wa Simba. Naenda kuzungumza naye masuala mengi kweli kweli ya kimichezo, tukiangazia juu ya matamasha ya Simba Day, lakini vile vile kuelekea ngao ya jamii, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la Haji Sunday Manara kuwa mtambulishaji au mshereheshaji wakati wa siku ya wananchi, lakini Ally Kamwe akishindwa kutamba kwa maana watu wengi wanahoji swala hili kulikoni. Bwana Roja, mambo vipi?
Mambo safi na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo naenda bwana.
Mambo yanaenda kaka.
Bwana, tumeshuhudia tamasha la Simba Day siku ya Jumatano na vile vile tumelishuhudia lakini vile vile tamasha la wananchi Young Africans siku ya Ijumaa. Bwana, tamasha gani umeliona kubamba kweli kweli kuliko tamasha jingine?
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kizuri kinajiuza chenyewe, wala upate nguvu. Jambo zuri kila mtu analiona hapa duniani, lolote lile kulifanya, lolote lile. Kizuri kibaki kinaonekana. Wekundu wa Msimbazi, napenda kwanza kuwashukuru uongozi wangu kwa ujumla, wameandaa kitu ambacho cha tofauti katika msimu huu. Uongozi, bodi nzima, wakurugenzi wote, Ahmed Ally, wote kwa ujumla walioshirikiana mpaka tamasha la Simba kufanya namna ile. Tamasha bora, tamasha zuri, tamasha lenye kuja na kiwango cha hali ya juu. Imekuja na surprise vitu vingi, imekuja na utofauti mkubwa sana. Mimi nasema kadri tunavyozidi kwenda, Simba ndio inazidi kung'aa kwenye matamasha. Kwanza wana mipango mizuri, mipango thabiti, mipango bora, mipango ya kuandaa kitu ambacho kila mtu amekiona. Kiukweli nikiangalia tamasha langu la Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu, toka miaka 17 kule iliyofika katika matamasha ya Simba Day, msimu huu Simba ndio tamasha ambalo lililofunika, tamasha zuri, kila mtu kalipendezea, kila mtu lilikuwa safi na kila mtu kaenjoy alivyokuwa uwanjani. Unajua ukiangalia yale maandalizi yaliyofanyika, rangi rangi ndani, matata, si kitu gani, burudani zile, watu walivyosheni, kila yani unakuta wana Simba wote walioingia kwenye tamasha la juzi, wote wamevaa jezi mpya, wote, mwenye nyekundu, mwenye bluu, mwenye nyeupe, wote yani wote wamesheni. Hakuna mtu ambaye alivaa jezi ya mwaka jana wala ya mwaka juzi. Hii ni kuonekana na klabu yao kweli wanaipenda Simba. Mashabiki wa Simba wanaipenda klabu yao. Mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Wewe angalia ile tamasha ilivyosheni, nyekundu, nyeupe, kijani. Angalia ubora wa tamasha, angalia viongozi tamasha walivyoliandaa, angalia kwenye stage watu wanavyokwenda, cheki mle ndani. Kwa mimi kwangu mimi nimefurahi na napongeza uongozi wangu wa Simba kwa kitu bora, kwa kitu safi. Kadi miaka inazidi kwenda mbele, tuzidi kubuni vitu vingi, ubunifu mkubwa zaidi, ili tuwafikie wenzetu wale wa Ulaya, yani nje huko walioendelea duniani, ili mambo mengine yawe mazuri zaidi. Kwa mimi nasema kwanza tumeenjoy kwenye Simba Day, tunafurahia na vitu tumeonyesha kama kweli Simba timu yao wanaipenda, jezi ziliuzika ndani mle wote tushine, hakuna mtu ambaye asipendeza.
Bwana, sakata la Haji Sunday Manara kuibukia siku ya wananchi limeibua sitofahamu kwa baadhi ya wadau wa soka kwamba kwa nini nafasi hiyo ya utambulisho na ushereheshaji isibaki mikononi mwa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe. Watu wanahoji kwa nini imekuwa tofauti kama ambavyo Simba wanafanya nafasi zote zinabaki kwa Ahmed Ally.
Ahmed, kwanza tuende kwa Ahmed Ally. Ahmed ni mwandishi wa habari, sawa, ambaye lili kasomea kitu kitu. Ahmed anajua kuzungumza. Ahmed anajua kupromo kitu. Ahmed ana ubunifu mkubwa. Umeona toka aje kwa msemaji wetu wa klabu yetu, kila tamasha la Simba anakuja na mbinu mpya na anakuwa yaani yeye ndo anakuwa maiki. Sisi hatukodi. Sawa? Sisi hatuchukui watu nje wengi kuja pale ashike maiki atambulisha, haiwezekani. Huyu ni kazi ya Ahmed Ally ambaye ndo afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi, na taasisi imemwajiri mtu sahihi, mtu bora. Ukienda kwa Young Africans, kwa nini unasema kila mwaka yuko Haji Sunday Manara? Mdogo wangu Ali Huu usemaji kauvamia, huu usemaji hauwezi. Yeye kazi yake tukuongea tu, tutakuja na nyundo, tutakuja kichwani na nini, lakini akipewa maiki kwenda kutambulisha watu pale mbele, fulani fulani fulani, hana ubunifu huo. Lakini ukimweka nje ya maiki kuongea dalili tarabu anaweza. Yaani sasa sio tutakuja na nyundo sijui nini, tutakuja kichwani, iko ndio achikiza yeye. Lakini ndio maana sasa hivi, ndio maana kila msimu Haji Manara ndo anapewa hii nafasi. Kwa nini? Huyu hali hii sio taaluma yake. Hana pumzi hiyo. Kushika maiki kutambulisha wachezaji alafu una kitabu unamwita mwenye moja na kumpamba, sio jambo dogo. Ndio maana mdogo wangu Ali hii nafasi hawampi. Sasa msemaji wa klabu kama hizi watakuwa uwe na vitu vyote. Ukishakuwa afisa habari wa klabu ya Simba au Yanga au Azam, uwe na vitu vyote, uweze kusherehesha, uweze kubuni na uweze kufanya watu waseme kweli sisi tuna mtu ambaye iko sahihi. Lakini mdogo wangu Ally Kamwe kila msimu unaokuja yeye anasema kesho naingia, kesho nitaingia vizuri, nitaingia kwa staili tofauti. Wao wameingia staili ya mazombi, lakini mimi nitaingia na ubunifu huo, ubunifu hana. Yeye ubunifu wake kuita press, kuita waandishi habari, nachukua nyundo nitampiga nayo nani na nini na nini basi. Lakini kusherehesha au kubuni vitu Ally Kamwe hawezi. Na hajakuwa na ndio maana kila siku ya Africans wanaona tamasha bila kumuita Haji pale mbele patakuwa ovyo. Hamna mtu ambaye anaweza kusherehesha. Wewe tamasha moja lakini ma MC 30, mara Haji, mara sijui yule nani, mara sijui huyu, mara sijui nini, ma MC 30 wachukua wote wote wa nini? Agala Simba sisi tuna MC tu mmoja tu, mshereheshaji, mwongozaji Ahmed akishika mic pale anajua kutambulisha wachezaji kwa manjonjo, kwa vionjo, watu wanaitika njano, watu wafurahia. Lakini mdogo wangu Ally Kamwe atakuwa hii taasisi aliyopewa ni kubwa kushinda yeye. Yeye ni mzungumzaji kwenye kamera tu, mambo mengine tu basi, lakini sio akipewa nafasi kubwa kwenye sherehe kama zile hawezi. Kwa hiyo hichi kitu kwa ni kigumu zaidi.
Bwana, tunakwenda kushuhudia ngao ya jamii siku ya Jumanne. Mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Karata yako unaitupa wapi hapa?
Nimeangalia timu yangu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye Simba Day mwanzo mwisho, na wote walipo nafasi nimeona uwezo wao. Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tough, mechi itakuwa ya ushindani. Ni msimu wa vikombe, ni msimu wa mataji mwaka huu, ni msimu wa kurudisha heshima yetu ya Simba. Kwanza tumefanya vizuri kwenye jezi, tukafanya vizuri kwenye tamasha letu limefana, ni tamasha bora lenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo sasa hivi akili na mazumuni yetu, fikra zetu kwenye hatua ya ngao. Pale ndio tutakwenda kwenda kwanza msimu huu kuchukua ngao na kwenda kuchukua NBC. Mimi sina pressure na mechi ya Jumanne, wala sina shaka nayo. Najua mechi itakuwa si rahisi, sababu Yanga atakuja kwa kutaka kuendeleza walipoishia. Simba anataka mataji yarudi nyumbani, lakini karata yangu kwa kikosi changu, wachezaji wangu, vijana wangu wana morali, wana uwezo mkubwa. Hata juzi nimeona kwenye Simba Day, mimi na imani na timu yangu Simba aenda kuchukua hii ngao ya jamii.
Simba anakwenda kuchukua ngao ya jamii mbele ya watani zako Young Africans. Bwana, unajihakikisha vipi kwa kauli hiyo kusema kwamba umeenda kuwaadhibu Young Africans?
Dalili ya mvua ni mawingu. Narudia tena, dalili ya mvua ni mawingu. Tumeanza kwenye jezi, narudia tena shehe. Tumeenda kwenye tamasha la Simba Day. Yote tumefanya vizuri. Sawa? Yote tumefanya vizuri. Tunakwenda kwenye ngao ya jamii Jumanne. Tumejiandaa, uongozi uko tayari, wachezaji wako tayari. Mimi na najiamini kutokana kwanza kuwa na mwenyekiti wangu Francis Magori. Ni mtu ambaye dabi anazijua, ni mtu ambaye fitna za dabi anazifahamu, mipango anaijua. Kwa hiyo na kikosi changu na timu yangu, wachezaji wangu wana ile morali ya kutaka hii game tushinde. Kwa hiyo mechi itakuwa ni nzuri, wala Simba mimi nawaambia waje tu uwanjani kwa wingi, waje kuja kufurahia na waje kuja kuona timu yao. Tumejipanga, tunaanzia kwenye ngao, tumejipanga, tutakwenda kwenye NBC. Mimi sina hofu wala sina shaka na kikosi changu, nimekiona uchezaji wake, ubora wake kwa mmoja mmoja. Mimi naamini matokeo Jumanne yatakuwa mazuri.
Matokeo Jumanne yatakuwa mazuri. Una uhakika kwamba Jumanne hamta ingia kwenye rekodi ya kufungwa mara 6 mfululizo?
Kaka, tulijikwaa wapi? Tuliteleza wapi? Na tuliangukia wapi? Tunafahamu. Na tumekaa chini tumejiuliza tulifeli wapi na kwa nini Yanga sisi hatufunga? Sababu ni nini? Shida iko wapi? Sasa ile tatizo tayari lishafanywa kazi. Watu tayari washapatia dawa. Ndio maana rais wetu wa heshima Mo kajiweka pembeni, kaachia timu wenye mpira sasa. Kaeni pale. Wenye mpira sasa. Kaeni pale. Wenye Simba yao, mnaojua fitina mipango, kaeni pale. Wakiongozwa na nani? Na Francis Magori. Nyuma wote bodi nzima wanamwangalia yeye. Kwa mimi na imani hii game. Ndio maana mwenyewe Magori kasema huu ni msimu wa mataji. Tunaanza na ngao. Kwa hiyo mimi sina shaka na wala sina pressure na sina off. Tunakwenda katika mechi nzuri, mechi bora, mechi ya ushindani, kandanda nzuri, mpira utakuja kuona mpira msafi kabisa, burudani nzuri. Wasije kwa kupania, wasije kwa kurusha ngumi uwanjani, lafu nyingi. Wapige mpira, sisi tupige mpira, tuonyeshane nani bora, nani mzuri msimu huu. Mimi naomba Simba ina timu nzuri, Simba ina kikosi kizuri, Simba imejipanga katika msimu huu, Simba ipo tayari kuwapa watu furaha. Kwa furaha tuanze Jumanne. Furaha ya wekundu Msimbazi inaanza Jumanne. Kwa hiyo wana Simba wote wao ndio njooni uwanjani kwa wingi tu.